Nasrat ul Ahmadiyya ni wakina nani?
Wasichana wa Kiahmadiyya kuanzia miaka 7 hadi 15.
Neno Nasrat maana yake nini?
Msichana wa Kiahmadiyya akiwa mmoja anaitwa Nasra.
Neno Nasrat maana yake nini?
Wasaidizi.
Nasra ni nani?
Msichana wa Kiahmadiyya akiwa mmoja anaitwa Nasra.
Nasrat ul Ahmadiyya ni sehemu ya kundi gani?
Lajna Imaillah.
Khadim ni nani?
Ni kijana wa Kiahmadiyya kuanzia miaka 15 hadi 40.
Wingi wa neno khadim ni nini?
Kudamu.
Kundi la Khuddam la Ahmadiyya lilianzishwa na nani?
Lilianzishwa na Hazrat Mirza Bashiruddin Mahmud Ahmad Khalifatul Masih wa pili.
Kundi la Khuddam la Ahmadiyya lilianzishwa lini?
Lilianzishwa tarehe 31 Januari 1938 AD.
Neno tifli au atfali maana yake nini?
Tifli maana yake ni anayewategemea wazazi na wingi wake ni atfali.
Neno khadim maana yake nini?
Mhudumu aliye tayari kuwahudumia wazazi, dini yake pamoja na taifa kwa ujumla.
Kijana wa Kiahmadiyya akiwa na umri gani ataitwa khudamu?
Kuanzia miaka 15 hadi 40.
Kuanzisha kundi la vijana watakaosaidiana katika mambo ya dini, wazo hili alileta nani?
Aleta Shehe Mahbubi Alam Khalidi.
Kundi la Khuddam la Ahmadiyya lilianzishwa mnamo 31 Januari 1938 AD. Lakini jina rasmi la Majlis Khuddam la Ahmadiyya lilipatikana lini?
Ilipatikana tarehe 4 Februari 1938 AD.
Kundi la Majlis Khuddam la Ahmadiyya lilipewa jina na nani?
Hazrat Mirza Bashiruddin Mahmud Ahmad Khalifatul Masih wa pili.
Wanachama wa kundi la Khuddam la Ahmadiyya ni wakina nani?
Ni vijana kuanzia miaka 15 hadi 40.
Je, Atfal la Ahmadiyya ni sehemu ya Khuddam la Ahmadiyya?
Ndio.
Sisi wa Ahmadiyya tunamuita mtoto tifli, maana yake ni nini?
Ni mtoto aliye na miaka 7 hadi 15.
Nani alianzisha kundi la Atfal la Ahmadiyya?
Hazrat Mirza Bashiruddin Mahmud Ahmad Khalifatul Masih wa pili.
Kundi la Atfal la Ahmadiyya lilianzishwa lini?
Tarehe 26 Julai 1940.
Tangu mwaka 1989 hadi mwaka 1990 Hazrat Khalifatul Masih wa nne alianzisha mpango mpya kuhusu Majlis Khuddam la Ahmadiyya. Je, ulianzishwa mpango gani?
Alianzisha sadra kwa kila nchi badala ya sadra moja dunia nzima.